Unapozuru wengine,
Oh, usinipite.
usinipite.
Oh, imba Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, naomba
unisikie.
unapoponya Baba niponye.
Unapozuru wengine,
Bwana,
usinipite.
imba Yesu,
Yesu, Yesu,
oh Yesu, naomba
unisikie.
unapobariki wengine Bwana,
Unapozuru wengine,
oh Yesu,
usinipite.
oh naomba Yesu,
Yesu, Yesu,
oh Yesu, oh Bwana,
unisikie.
unapobariki Bwana,
Unapozuru wengine,
naomba,
usinipite.
oh imba Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, oh Bwana,
unisikie.
unapobariki Baba, bariki na mimi Bwana.
Unapozuru wengine, usinipite.
Baba, asubuhi ya leo unapozuru wengine Bwana, na sisi usitupite Baba katika amani yako. Unapobariki watu wengine Bwana, na sisi tubariki, maana wewe ndiwe mwenye uwezo. Oh Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, oh Yesu,
unisikie.
unapobariki Bwana,
Unapozuru wengine,
Baba,
usinipite.
oh imba Yesu,
Yesu, Yesu,
oh Yesu, Bwana,
unisikie.
unapozuru wengine Bwana,
Unapozuru wengine, usinipite.
oh Bwana Yesu, oh Yesu, Yesu, oh unapobariki wengine, oh Bwana, oh imba Yesu, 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 oh unapozuru wengine Bwana, Yesu, Bwana, oh imba Yesu, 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 unapozuru wengine. Pendwa, nyosha mikono yako mahali ulipo, mwambie Yesu asubuhi ya leo, Bwana usinipite. Mwambie Yesu usinipite siku ya leo Bwana. Tunakuinua Bwana asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Mungu. Mpendwa, nyosha mikono yako juu mahali ulipo, mwambie Yesu asubuhi ya leo, Bwana, nimechoka kutawaliwa na shetani. Magonjwa huenda yakawa yamekutawala, Najua wako wengine ambao wako na shida nyingi.
Usinipite,
Mwambie Yesu, usinipite asubuhi ya leo. Wakati unapoponya wengine na mimi usinipite.
usinipite Bwana,
Wakati unapobariki wengine na mimi usinipite.
usinipite Baba,
Wakati unapopeana ajira kwa wengine na mimi usinipite. Wakati unapofaulisha masomo kwa wengine na mimi usinipite.
usinipite Yesu.
Mwambie Mungu asubuhi ya leo asikupite katika kila jambo. Mwambie Mungu wa mwanzilishi asikupite.
Baba,
Asikupite wakati anabariki watu wengine. Wakati anapoponya watu wengine, wacha asikupite.
usinipite Yesu, usinipite Baba, usinipite.
Wakati anaachilia uponyaji kwa watu wake, asikupite. Najua wapo wengi ambao wana magonjwa, wapo wengi ambao watoto wao wana magonjwa, familia yao imejaa vita, lakini mwambie siku ya leo Yesu, asubuhi ya leo, wacha ikawe yangu katika maisha yangu Bwana.
Yeah. Usinipite Baba, usinipite Baba. Yeah.
Mwambie Yesu asikupite. Bwana, usipite watu wako asubuhi ya leo, usiwapite asubuhi ya leo, usiwapite Bwana. Unapobariki nenda ukabariki watu wako, unapowaponya nenda ukaponya watu wako, unapowainua nenda ukainue watu wako Bwana.
Baba. Oh. Yes, Yesu, yes, Yesu.
Usiwapite asubuhi ya leo, usiwapite asubuhi ya leo. Ee Mungu wa mwanzilishi, Bwana, nenda ukatawale watu wako.
Hey.
Yesu, nenda ukatawale watu wako Bwana, usiwapite siku ya leo, usiwapite siku ya leo Bwana.
Oh. Ah, usinipite Baba, usinipite Baba.
Angalia, wako wengi ambao wameteseka na magonjwa, wako wengi ambao wameteseka na ajira, wako wengi ambao wanalia na matatizo mbalimbali.
Yeah, yeah, yeah.
Bwana Yesu, ninakusihi Bwana asubuhi ya leo usiwapite katika jina la Yesu Kristo.
Oh.
Wacha Bwana ukawazungukie na neema yako, wacha Mungu wa mwanzilishi ukawazungukie.
Usinipite. Ah, Baba, Baba.
Oh, mwambie Yesu usinipite.
Usinipite Baba, usinipite Yesu, usinipite Bwana.
Mwambie Bwana asikupite asubuhi ya leo. Wacha Bwana ukatawale. Mungu wa mwanzilishi, usipite watu wako, usiwapite watu wako Bwana. Unapobariki Baba, wabariki.
Oh, usinipite Yesu, usinipite Baba, unapozuru wengine.
Unapowainua Bwana, wacha nikawe sehemu ya wale Bwana unaowainua. Unapobariki watu wako, wacha nikawe mmoja wao wa kubarikiwa. Unapoponya watu wako, wacha nikawe mmoja wa wale wanaoponywa katika jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Bwana, ninaliinua jina lako asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakuabudu Bwana Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Baba. Tunakuinua Bwana kwa sababu unastahili.
Yesu, Yesu,
Baba, usipite watu wako.
usinipite unapozuru wengine.
Yesu, usiwapite watu wako Bwana. Baba, usitupite. Mwambie Yesu siku ya leo usinipite. Huenda ikawa umelia siku nyingi, unataka kazi, unataka kuponywa.
Ah, usinipite Baba, usinipite Yesu.
Mwambie Mungu wa mwanzilishi leo usinipite. Unapozuru wengine Bwana usinipite.
Oh,
Asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Bwana.
usinipite Baba, usinipite Yesu, unapozuru wengine.
Uinuliwe Bwana, utukuzwe, maana unastahili. Mungu wa mwanzilishi, wewe ni Mungu wa wote Bwana. Jina lako liinuliwe Baba asubuhi ya leo, maana Bwana unaweza. Asante mfalme wa amani kwa sababu ya neema yako Baba.
Yesu, Yesu,
Tunakushukuru Bwana, tunakuinua, maana wewe ni Mungu Baba.
Yesu,
Usitupite Bwana katika kila jambo Baba, usitupite asubuhi ya leo.
Yesu, Yesu,
Unapoponya wengine, wacha Bwana tukawe sehemu yao.
usinipite Bwana.
Unapobariki wengine siku ya leo Baba, tukabarikiwe. Unapoinua wengine Bwana Mungu wa mwanzilishi, usitupite Baba.
Baba Yesu,
Asante kwa sababu wewe ni mwema.
asante. Usinipite Baba,
Wastahili Bwana, pewa sifa na utukufu Bwana.
usinipite Yesu.
Tunakushukuru Bwana. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu.
Moyo budu, uliumba ni kuabudu
Ee Mungu wangu, na kuabudu.
wewe.
Ee Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
Sifa za moyo kuabudu, uliniumba ni kuabudu.
Hey.
Yeah.
Na
Yesu.
E Mungu wangu, nakuabudu Yesu.
Yeah.
Pigia Mungu wa mwanzilishi makofi.
Asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe his prophets, so shall ye prosper.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo nalo chukua pia hilo, maana Mungu ametupa, ametukumbusha si kwamba ni geni,
Take that one too, because God has provided for us. He has reminded us it's not strange
ili ufanikiwe katika mambo yote.
for you to succeed in everything.
Una imani kweli kwa Mungu
You have faith truly in God of the founder and his son Jesus, but believe in brethren too that talk of God.
na mwanawe Yesu, lakini waamini na wadugu na wanaonena la Mungu. Wakikuonya uonyeke, wakikufundisha ufundishike.
When they warn you, receive the warnings. When they teach, be teachable.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakikutabiria utabirike.
When they prophesy to you, receive the prophecy.
Nataka kwenda huku
Funny, I want to go to inside.
Nairobi ndio nikafanye biashara, watakwambia ni kweli, lakini hata Mariakani hapa
I want to go and do a business in Nairobi. They tell you it's okay. But even in Mariakani right here,
na kumejaa umati wa watu hivi, ikiwa hufanikiwi hapa, hata huko Nairobi tutafanikiwa.
and the population is so big, if you don't prosper here, will you prosper in Nairobi now?
Haleluya!
Hallelujah.
Hata hapa hapa waweza kufanikiwa, dada, ndugu.
Even here, you can still prosper, brother or sister.
Una imani kabisa kwamba Mungu atakufanikisha uendapo Nairobi, lakini uenda kwa ndugu wanakwambia hata hapa waweza fanikiwa dada.
You have faith truly that God will prosper you wherever you go to Nairobi. But brethren are telling you, right here, sister, you can prosper still.
Hapa walala kwako, ukitoka ukienda huna hulipi kodi la mtu.
You don't bear any cost.
Haya, Nairobi huko ukaanze biashara tena ukodishe nyumba kwanza,
Now in Nairobi, you start a business, then you rent the house first.
maji ni ya kununua, haya transport ya kwenda biasharani.
You need to pay for the water. Okay, the transport cost to and fro to the business.
Hapa watoka unaenda sokoni unakurudi, ulipi nyumba ya mtu, ulipi nauli ya mtu, huko ndio utafanikiwa na gharama zote hizo, alafu ujaliwe kutii.
Right here, it's very close. You don't pay any cost. You don't pay any transport cost. Will you prosper in Nairobi then? All that cost. Then be able to obey.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona kufanikiwa kumekuja
You'll see success coming.
na mawazo kweli, lakini wandugu nao wanakuonea kesho yako itakuwa.
You truly think, but brethren too have seen your future.
Ndio ukiona mtu afanikiwi, huyu mtu si bure, huyu anajiamini yeye, anajiamini yeye, haamini wengine, hapokei la ndugu la dada, anajiamini yeye, kujua kwake maandiko, kujua kwake la Mungu, lakini hapokei la mwingine.
That's why when you see one doesn't prosper, it's not in vain. He believes in himself. He believes in himself, not other people. They don't see a brother or sister. He believes in himself, his knowledge of the doctrines, his knowledge of the word of God, but he doesn't receive somebody else.
Ndio Yehoshafati akashangaa, wandugu wana imani kubwa hawa, wamemwamini Mungu, wamethibitika, hata watu wote wanajua wale wanaamini Mungu, lakini mbona hawana kufanikiwa?
That's why Jehoshaphat was surprised. Brethren have great faith truly. They believe in God, they've been established. Still people know these people believe in God. But they don't prosper. Why?
Mbona kule kufanikiwa ambako kunatarajiwa wawe nako hawana?
Why don't they have the success?
Mungu akamfunulia, wana imani kwa Mungu kweli, lakini wale walio na maneno ya kuwafanyia wa kuyapokea ili wapate imani kwa Mungu,
God revealed to them, not through their faith in God, but those to make them believe in God.
hata wafikie kufanikiwa, hawana imani nao.
Till they attain success, they don't have faith in them.
Wanapohubiri kutumikia Mungu wanasema wameanza.
Whenever they preach about serving God, they say that's the beginning.
Haya, hawana imani, hawapokei, wamechoka, wamejaa uchungu mioyoni mwao, ndio maana hawafikii kufanikiwa.
They don't have faith. They don't receive. They are tired. They are full of bitterness in their souls. That's why they don't attain success.
Kufanikiwa kwaja, una imani kwa Mungu, waamini na wengine wa Mungu,
Success comes. You have faith in God. Believe in others too.
manabii wa Mungu ni wandugu wanenao la Mungu.
The prophets of God. These are brethren who talk of God.
Watakwambia huku usiende ndugu, enda huku,
They'll tell you, don't go this direction. Go this side.
uongozeke, utii.
You receive the guiding. You obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Yehoshafati akasimama akasema,
Nisikieni enyi Yuda